Shepu umelibeba tena nyuma umelishona, hapo kando navyocheza, walai unanichanganya. Pretty pretty ko, pretty karembo, pretty pretty ko, pretty karembo, aka katoto kananimada.
Pritty Vishy ni mwanadada ambaye nimempenda na nimekubali moyoni mwangu. Ila ningependa nipate hata fursa japo ninene naye, ningeweza kumweleza maneno yangu yote hapo moyoni mwangu.
Elewa wanangu nguvu na badi wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi ise singekuwa nimefika 24,000 subscribers, kitu ambacho najivunia, kitu ambacho nafurahikia sana. Unajua unajifanya na jinsi mtamu sana. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye tunataka tupige story mingi sana na naye kuna kitu ambacho anataka kushare. Jamani mapenzi kumbe anasumbua hivi bwana. Siku hizi basi mambo mapenzi ndio kila kitu. Maana mapenzi ndio kila kitu. Sitaki nizungumze sana, ngoja huyu jamaa akuje alafu tupige story. Hebu bro, kuja hivi tupige story. Uko fresh barida?
Niko fresh kama kawa.
Uko guda guda?
Good kabisa.
Mbona unapenda kusema fresh barida ama ni vile nimesema tu?
Tunatambua Stevo Simple Boy na fresh barida.
Fresh barida. Na umeona kinywaji chake ambacho kinaitwa fresh barida?
Ndio nimekitazama pale Instagram. Nimecheki vile anavyoisambaza, kazi nzuri hiyo.
Kazi nzuri. So unapenda kazi ambayo Stevo Simple Boy anafanya labda?
Ndio naipenda. Ila kazi yake nzuri. Zungumze aje kweli.
Ya, kazi yake nzuri bro. Unajua kazi ni safi kabisa, kazi anapiga safi yani yeye anasema guda guda. Amekuja na ingine sijui inaitwaje, labda atazungumzia baadaye. So hebu jitambulishe, useme ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa na kwa Lamonike TV na useme ni kitu gani ambacho labda unafanya pia.
Naam, kwa majina ni IYO B 254.
Angalia kamera, angalia kamera.
Kwa majina ni IYO B 254, msanii ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava, na kile ambacho kimeleta huku ni huyu mwanadada Pritty Vishy.
Bro, bro, bro. Pritty Vishy tena. So inakuwaje anyway? So unajua tuwezi anza kuzungumzia mambo na Pritty Vishy. Mimi mwenyewe nataka sasa tuzungumzie kabla hujafika kwenye Pritty Vishy, nataka uniambie wewe ni nani, ulianza muziki lini labda?
Ndio mimi ni IYO B 254. Nilianza mziki 2019, but sikuanza ile seriously. I started when I was in school. Nilikuwa naanza pole pole, but niliingia studio ilikuwa 2020. Hapo ndo niliingia nikadondosha mziki wangu wa Kaiteka. My first song iko pale YouTube, unaweza fika ucheki. Na hivyo hivyo tu nikaendelea endelea na ikafikia hivyo.
So labda unajua bro, umesema ni kitu gani ambacho labda kilikuinspire ukasema we mi lazima niingie kwenye muziki bwana?
Unajua mziki ndio ni talanta na iko ndani ya damu. Unajua mtu hawezi itoa. Kama ikiwa ndani yako itakusumbua, hata kama utajaribu kunyamazia vipi, itakuzingua kabisa. Mpaka wewe mwenyewe ujiamulie which one will you choose?
Okay bro, umesema we ni msanii, unajua lazima utupe kionjo. Hebu tupatie hicho kionjo ambacho unasema kuna song ambayo unafanya bado pale YouTube. Umesema inaitwa gani hiyo?
Pritty Vishy.
Leave Alone Pritty Vishy bro. Hiyo ingine ambayo unasema sasa ndo nataka uipige kionjo kabisa.
Kaiteka. Kaiteka moyo wangu basi, kaite kaite kaiteka moyo wangu basi, kaite kaite kauchukua mbali sana, kaite kaite kaiteka moyo wangu basi, kaiteka mama.
Kali sana bro. Unajua kwenye mziki lazima kuwe na zile changamoto za hapa na pale za kuzinguana zinguana. Ni changamoto gani labda bro ushaipambana ushaikutana nazo ukipiga mziki bro?
Changamoto ziko nyingi, kama unaweza fanya audio ukose hela ya kufanya video, na pia kuna ile changamoto unaweza anza kuzungusha na maproducer, umefanya ngoma ila anakwambia bado sijamaliza hizo ngoma, tulia, ila huwezi jua kama ameuza ama ako naye bado.
So bro, ukizungumzia mambo na producer, labda kuna producer moja ambaye labda ushaifanya kazi na yeye alafu akawa kama ameuza hivyo kazi yako bro?
Ndio iko producer moja, sitaki kumtaja, itakuwa ni kama namharibia jina, ila sitaki hiyo. Hiyo story ilishia hapo hapo studio, tulimalizana naye basi.
Okay, sasa tuingie kwenye mada. Unajua mada muhimu zaidi. Umezungumzia Pritty Vishy. Mtoto wa Kibera, nani anapenda kujiita Kibera Finest. Kibera Finest. Maze, ni kitu gani ambacho unataka kuzungumzia kuhusu Pritty Vishy bro?
Pritty Vishy ni mwanadada ambaye nimempenda na nimekubali moyoni mwangu. Ila ningependa nipate hata fursa japo ninene naye, ningeweza kumweleza maneno yangu yote hapo moyoni mwangu.
So bro, unasema unampenda na ni kitu gani ambacho labda kilikusukuma zaidi ukaamua kumpenda ye?
Pretty Vishy ni mwanadada ambaye ako honest, anaaminika na pia kazi yake nzuri sana. Nimemchekicheki hapo kwenye mtandao, ni mwanadada ambaye anapendeza kweli kweli. Shape nayo nimemkubali hapo.
So mtoto, yani mtoto mashallah ameumbwa sana. Labda bro, umesema ni mwanadada ambaye ameumbwa, umesema kazi yake safi. Kazi gani ambayo labda ushaiona ukapendezeshwa zaidi na yeye?
Nimemcheki pale YouTube anafanya ma interview kadha kadha na kufanya advertisement. Nimemcheki hapo, nimeona anafanya kazi nzuri sana na ndio nimeipenda kabisa.
So labda ushaikutana naye bro, ushaikutana naye labda?
La hasha. Bado sijapatana naye na ningetamani patane naye.
Okay, so bro, ulisema una nyimbo yake ambayo inaitwa Pretty Vishy. Bro, lakini mbona inakuwaje kila mtu sasa akitaka mwanadada fulani lazima amwimbie wimbo, ama hiyo ni criteria fulani ambayo mnatumia sasa mshajua? Unaona kuna jamaa fulani ambaye anaitwa Kolo Music. Aliweza kuimbia Ariane Dashian wimbo fulani mtamu sana. So labda wewe pia umefeel like ni kitu ambacho unataka kufanya ndo watu yani angalau umfikie rais Pretty Vishy.
Kolo Music bado sijamtambua huyo msanii, ila natambua Ariana. Ni mwanadada ambaye hapo kwenye social media.
Hebu ongea kwa sauti bro. Unajua unaongea mpaka yani Pretty Vishy hawezi kupenda bwana.
Kolo Music ni sijamtambua vile, ila Pretty Ariana namtambua. Ni mwanadada ambaye ana trend hapo kwenye media, dadake Pluto. Ama vipi?
Si dadake Pluto bro. Ariane Dashian ni alikuwa mpenzi wa goddyhunch ambaye ni brother yake Pluto.
Yeah, naam. Hiyo naelewa hapo. Sasa nami kitu ile ambayo ile inspire ndani ya moyo wangu ni vile vile nilivyompenda, kitu ilinijia akilini mwangu ikanieleza niweze kumtungia ngoma, kumueleza jinsi ninavyompenda na kumuonesha kwamba na uwezo wa kuishi naye.
Hebu mwimbie kidogo tusikie. Unajua tumezungumzia sana mambo mengi sana. So hebu mwimbie kidogo angalau asikie hivi kweli ataweza kupenda ama ndio hivyo atakupotezea tu.
Kwanza shepu umelibeba, tena nyuma umelishona, hapo kando unavyocheza, walai unanichanganya. Kwanza shepu umelibeba, tena nyuma umelishona, hapo kando unavyocheza, walai unanichanganya.
Hey.
Pretty pretty ko, pretty karembo, pretty pretty ko, pretty karembo.
Hey bro, hapa itabidi nikuwekee song ndo uimbe kabisa.
Aka katoto.
Yaani uimbe flow nayo ndo angalau watu waisikie kabisa. Au sio msee baba?
Kama kawa.
Bwana, unajua ndo watu waseme wenyewe wajue kama hivi kweli jamaa ana talanta ama ndo hivyo basi anachemsha chemsha. Au sio?
Hiyo ni talanta kabisa, si ya kubahatisha.
Si ya kubahatisha kidogo tu nikuwekee.
Umelibeba
Ngoja nikusongeshe nyuma kidogo. Hebu.
kwanza shepu umelibeba, tena nyuma umelishona, hapo kando unavyocheza, walai unanichanganya. Kwanza shepu umelibeba, tena nyuma umelishona, hapo kando unavyocheza, walai unanichanganya. Pretty pretty ko, pretty karembo, pretty pretty ko, pretty karembo. Akakatoto kanani mada, akakatoto kanani mada. Pretty pretty ko, pretty karembo, pretty pretty ko, pretty karembo. Akakatoto kanani mada, akakatoto kanani mada.
Hey bro, but unajua una talanta sana. So mimi nataka nisungumzie ni kitu gani ambacho labda kilifanya ukamwimbia mtu ambaye anaitwa Pretty Vishy kando na wadada. Unajua mimi najua wanadada ni wengi sana mtaani. So inakuwaje ukaimbia Pretty Vishy kando na wadada wengine?
Pretty Vishy ni mwanadada ambaye ametunukiwa shepu, sura, tabia, ndivyo navyompendea kabisa. Na ila apart from hiyo na mwenendo wake, yani nashindwa hata nikueleze vipi Pretty Vishy.
Sasa unajua bro, unajua ukishinda kumueleza mwanadada vile unavyomfeel bro, inakuwa kama sasa ndio hivyo unapotezea sana, alafu unajileta down, unajileta down bwana. Hebu muelezee, mwambie vile unavyompenda.
Yani vile mapenzi imenitesa. Pretty Vishy, ndai kuambia hapa live, mimi kama IYO B 254 nishakubali kwenye moyo wangu na natamani niwe nawe maishani.
Sina lingine la kusema.
Anyway, so unajua kabisa, unajua Pretty Vishy ako kwenye mahusiano na mwanaume mwingine ambaye anajulikana kama nani? Unamjua huyu jamaa?
Madini.
Madini Classic. So inakuwaje bro, na pia wewe unataka kujiingisha kwenye mahusiano ambayo tayari ushajua kabisa ako kwenye mahusiano?
Ndio natambua wako kwenye mahusiano lakini si ile mahusiano kamili. Hapo wako kwenye biashara. Unajua Madini ana fake love mwenyewe. Pretty, njoo kwangu nikuoneshe mapenzi mimi mwenyewe ujue
So ukizungumzia, ngoja kidogo bro, ukizungumzia eti Madini wa kwenye biashara na Pretty Vishy, ni kitu gani ambacho labda unataka kumaanisha? Hebu jibonge bro, I want somebody mwenye anajua kujibonga.
Madini, unajua Madini unamtambua sana. Msanii kama mimi pia. Ila Madini naye anaeleweka, ni msanii ambaye anatafuta kiki sana. Anaeleweka kwenye kiki. So Madini, ningependa kueleza, bro, stop faking love. Wachana na Pretty Vishy nimuoneshe mapenzi.
So bro, unajua ukizungumzia ukisema eti Madini Classic ni mtu ambaye anapenda kiki sana, itakuwaje? Si watu watasema pia wewe labda umefanya wimbo ndo watu wakufuatilie, wakujue, ndo angalau ujulikane kidogo. What do you think about this bro?
Alasha, mimi sifanyi kiki. Kama ingekuwa ni kiki, singeweza kumtolea ngoma, ila ningemtafuta kwenye mtandao, nimuonge, nimpe hela, anaweze kunifanya famous. Ila mimi ni mapenzi imenieleza kwenda kwake.
So bro, ni umesema umtafute umpatie hela. So labda akija kukubali, ni kitu gani ambacho labda utakuja kumsurprise nacho?
Hiyo itakaa kama secret hivi. Hiyo ndo akija, siku yenye atakija, tupatane naye hivi. Naweza kumsurprise mbaya mbovu.
Okay bro, labda ushamtafuta kwenye mitandao ya kijamii ukamDM pale Insta au labda ukamnini ukatafuta namba yake angalau umpigie simu direct mzungumze naye.
Nimemtafuta kwenye Instagram hapo, social media zake, ila sijapata fursa ya kuzungumza naye. Hata namba yake nimejaribu kuitafuta ila bado. Na ningependa niweze kuipata ili nizungumze naye.
Okay bro, najua wewe umesema unamhitaji Pretty Vishy, kuna wanadada wengine wengi sana. Labda bro, ushaikuwa heartbroken?
Mi, bado.
So in short, yani hujaikuwa kwenye mahusiano?
Ila mahusiano bado.
Bro, hivi ni kweli? Sasa kama hujaikuwa kwenye mahusiano, Pretty Vishy alikuwa anasema anahitaji mwanamume ambaye anamtoshelesha vitu kama hivyo. So unaona kama do you think utawezana naye kweli?
Kabisa. Hiyo si,
So ni kitu gani ambacho labda kinakufanya una feel like utawezana naye?
unajua love can move a mountain. Mapenzi yana nguvu sana. Ukiona kana kwamba nimekufuatilia hivyo, jua kuna jambo la maana sana ambalo lipo ndani yangu na ningependa kukueleza. Ningependa nipatane nawe vizuri, tuzungumze nawe, tuketi hapo, tunywe kasoda hapo ya fresh barida, bas mambo yaende fresh.
So bado hata kama waliachana Stevo Simple Boy, unaona kabisa yani unataka kumsurprise na fresh barida.
Si ndio fresh barida, ndamsurprise tu. Ila hiyo ni kinywaji tu, tunywe tutulie naye, kamueleze vizuri.
Okay, ni ujumbe gani labda unaweza mpatia Pretty Vishy bro?
Pretty Vishy, mimi ningependa kueleza nakupenda kutoka moyoni mwangu na ile ningetamani kuwa nawe maishani. Hakuna mwanadada mwingine ninayempenda kuliko wewe.
Okay mazee, unajua tumepiga story sana. So nimeshukuru sana. Mimi nitaposti alafu akiiona ni safi tu, asipoiona pia akiipotezea ni safi tu. Unajua pia sisi tunafanya kazi sisi hatuna shida bana, sisi tunapiga kazi. Mimi mwenyewe unajua nimepata jamaa anasema kabisa anamhitaji Pretty Vishy. Sasa unaweza toka kwenye kamera sasa. Sasa unaona sasa huyu jamaa anahitaji Pretty Vishy na ndio hivyo sasa mapenzi, kumbe anasema kwake mapenzi yako mengi sana yani. Anahitaji mtu mwingine zaidi yake bwana. Mapenzi bwana. Hata mimi natafuta moja ambaye nitamuimbia wallahi. Anyway, so unazungumziaje kuhusu huyu jamaa ambaye anaitwa IYO B 254? Pia amesema amemtolea wimbo Pretty Vishy, wimbo ambao kweli kwa kweli mtamu ukisikiza kabisa, ni anaimba na mahisia fulani hivi, alafu ndio hivyo anampenda mshikaji fulani amazing zaidi Pretty Vishy. Yeye amesema anataka mwanamke ana manyama tu. Unaelewa vile anazungumzia kweli? Okay, anyway, bye bye till next time bana.